Alright guys, welcome back. We want to discuss about these two events that took place yesterday in this Republic of Kenya. And these events were involving the ODM party. ODM party was in Kakamega and it forced Oburu to address two meetings, one led by Oparanya and the other group that was led by the governor now Fernandes Barasa. That's aside. And Winnie Odinga still, she also held a meeting there, Kibra. Before we dive in, thank you for the support you have shown to this channel. And I really appreciate you guys. And in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe buttons, be the member of Mkuu Politics, and allow the notification buttons to be on. Now guys, I want us to watch this event keenly, the event of Oburu Odinga addressing the ODM delegate there, Kakamega, under the slogan of Linda Ground. Just listen.
Na mimi ninawahakikishia ya kwamba tukiendelea na mkitupatia support na tukiongea na hao wengine, hatutakuwa wanyonge. Tutaongea na tutahakikisha ya kwamba chama kikubwa kushinda vyama vyote Kenya imepata haki yake. Kwa hiyo meza imepaka vilivyo mpaka tupate haki yetu. Hii serikali tuliingia kwa dirisha, lakini sasa hii ambayo inakuja mbele, sisi tutaingia kwa mlango na tutanegotiate na tutahakikisha ya kwamba tumepata nguvu kushinda vile tuko hapa kwa hii broad based. Hii broad based ni kidogo tu, lakini tunataka maendeleo zaidi huko mbele. Tunataka kuwakilishwa kwa serikali vilivyo huko mbele. Tunataka kushare power, lazima tushare power. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema. Asanteni sana, asanteni sana, ni hayo tu. Sema. Asante.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na pia hatutaungana na mtu yeyote ako na muungano ya nani? Hey. Kama wewe unataka kufanya mazungumzo na Wamunyoro, wewe fanya mazungumzo yako. Sisi pia tuachiwe tufanye na watu ya broad based wako hapa. Sisi pia tufanye na watu ya broad based. Governor Lusaka iko hapa. Lakini mimi nakuhakikishia ya kwamba the last person who will be called opposition leader ndani ya ODM ilikuwa baba yangu, Baba Raila Amolo Odinga. Wengine yote wataform serikali sasa. Tumerefuka na mjinga akirefuka mwerevu wako wapi? Mjinga akirefuka mwerevu iko wapi? Hey, wamezoea kufungia ODM nje. Sisi ndio watu ya kupigana na watu, sisi ndio kutetea watu, sisi ndio watu ya maandamano, sisi ndio watu ya kuongoa reli, sisi ndio watu ya kufanya sijui nini. Safari hii tumerefuka, tuko kwa meza, tuko kwa na hatubanduki na tu, lakini tutafanya mazungumzo kama UDA na ODM, na tutahakikisha ya kwamba ODM itapata haki yake, na tutahakikisha ya kwamba eneo zote za ODM ikiwa Western moja yao watapata haki yao kupitia chama cha OD. Kwa hayo machache, mimi nimekuwa mzee kidogo sasa, nimewacha kutusi watu, lakini nimeona juzi kuna wengine wanatusitusi, mimi nataka kurudi kwa kiwanja, lakini niwaachie hapo kwa leo, kwa sababu kuna wazee wamekaa mbele yangu. Niwache tu nifanye kwa heshima. Naomba wabunge wenzangu wakuja hapa juu.
Then compare that event with that of Winnie Odinga. Winnie was clear that we are ready to go for NDC. And anybody who is claiming to be the ODM leader, or rather ODM party leader now there, targeting his uncle Oburu Odinga. Just listen to Winnie briefly.
Ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana?
Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team Baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama juu we believed in what Baba was teaching us. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe. 2007 nchi iliwaka. Ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa. ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano, ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa mbaya. Si ni sisi tulitoka maandamano, tulienda hapa town, ha? Tulilamba lami, si ni sisi? Wakati wa swearing in mlikuwa hamko? Kuna wale wengine wanaongea sasa, sikuwaona siku hiyo. 2022 pia tena tulitoka maandamano. Ni sisi ama si sisi? Sasa after that tulikuwa na hii protest ya Gen Z. Baba alitoka juu nchi ilikuwa naenda vibaya. Vijana wetu walikuwa wamepigwa risasi, watu walikufa, biashara zimefungwa. So baba akatoka kuleta utulivu wetu wa nchi. Baba hakuwa sycophant. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Yeah. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema, alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata? I understand tumechoka. Tumechoka kuteseka. Matanga kila saa. Nimesikia hamna kazi. Inaweza kuwaje watu wa Kibra hawana maji ama stima wiki 3 bana? Viongozi wameenda wapi? Wanarandaranda, sawa, waendelee kurandaranda tu. Waendelee. Kama kazi imewashinda waendelee. Lakini sisi kama familia ya baba tutabaki hapa hapa tu na wananchi. Umesikia vile ndugu yangu amesema mambo ya maji na stima anamaliza wiki hii. Finally, nataka watu wajue na kusikia, najua hamna kazi, nimekusikia. Nataka watu wajue Baba was one in a million, hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste Baba. Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo. So sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu, lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama, pia wazee tutaongea nao. Wakati umefika, nilisema earlier, lazima mkue gangari. Hakikisha kwamba hiyo ID uko nayo, kila document iko sawa sawa. Hakikisha kwamba uko na voters card. Kwa hivi karibuni, kwanza tuko na uchaguzi wa Nairobi. Ya pili, tuende hii NDC. Na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Asanteni. Asanteni.
And guys, I hope you have noticed something from those two events that I've played for you. And for me, what I noticed is that when you compare the meeting in Kakamega, it was completely failed. Why am I saying so? In Kakamega, it seems that each and every member who attended that event, in any other way, he was even given allowance or compensated for his time. And they did what they normally call ground mobilization. Lakini ukiangalia ya Winnie Odinga, Winnie Odinga, the crowd was organic. Winnie Odinga, the ground resonate with what she was speaking to them. And Winnie Odinga actually pulled a very big crowd compared na ile yenye ango yake alikuwa nayo Kibera juzi, of which podium ilikuwa kidogo kuanguka. For Winnie Odinga, that was massive. And Winnie Odinga is on a mission. And his mission is to ensure that he remove his angle as the party leader of ODM party. It seems that the Odinga family, they are not comfortable to hold that position. And Winnie, together with Babu Owino and Edwin Sifuna, they are in one camp. And that camp is the one that is going to cause a coup in ODM party. This is the only camp that has people. This is the camp that are now listening to the ground. But the other camp is just to praise William Samoei Ruto in the morning, in the afternoon, and in the evening. They are not giving people what they need. Kazi yao ni kuprint t-shirt, kuandika komboa ground together. Yani it seems that they have just copy paste Rigathi Gachagua sikiza ground. Now they are comparing ground. Which ground are you comparing? If you go to attend a meeting, then all people mnafanya kuferid in that meeting, mnakaa chini ya tent. Which ground are you comparing chini ya tent? Like a crowd that Winnie had anakomboa ground, that is something that it is acceptable and applicable. But for them and for the other camp of ODM, wacha waache kusumbuana na hii maneno yao. And where I see it, I see ODM is going to be like 4D Kenya, where 4D Kenya divided into two, 4D Asili and 4D Kenya now the one Weta remained with it. And remember that ODM, it's going now to be two, either ODM that is now aligning with Edwin Sifuna, Babu Owino, Winnie Odinga and Odinga's family, and ODM that is now going to compose with the old gun of ODM, the likes of Mbadi, the likes of Gladys Wanga, the likes of Oburu Oginga. So it will be ODM for the old and ODM for the young people. Let's wait and see. And guys, watch this space. ODM is going to be two ODM party. And it will be difficult for this Mzee Oburu Oginga to try to manage it. And already fractures is there. Why did it force him, Oburu, to do what? To address two meetings in one county, and that is only Kakamega. What does this tell you? Or rather, what does that tells you? In ODM, we have two ODM that is emerging. And let's watch this space again, guys. With that, peace and love.
Na amekuja juu ya nini? Anataka nini? Tafuta Bwana. Uoleke. Uangalie maisha yako ya kesho. Wachana mwenzako, rika yako yote wameoleka, wako na watoto. Wewe bado uko nyumba kwa kwenyu. Mimi kama Winnie. Kwani wewe ni mwanaume? Na kama wewe ni Winnie, kama wewe ni mwanaume, si uoe. Na upe bibi yako mimba. Oburu ni mwanaume. Oburu ni mwanaume.
Hakuna Jaoko Buru ni mwanaume. Jaoko Buru pia kuna mtoto. Winnie ni Winnie. Akikufa ameenda. Hakuna kitu amewacha. Kabla angalie maisha yake na nyumba yake. Eh, bwana nafuata Oburu. Ati mbona Oburu amepewa party leader? Hii kitu ilikuwa ya baba yangu. Kumbafu wewe. Tafuta bwana. Uko na bibi.
That guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.